Yes, guess nani ako in the studio eh? Before ajiintroduce tutakuwa tunajua kwa nini anatuambia Mungu wake ako na reason. Endelea kuinteract na sisi.
Official name zenye ziko kwa ID.
Zozote, hata kama ni stage name, wewe unataka kuambia watu gani?
Okay, mi ukiniita tu Peter Kenya niko sawa.
Peter Kenya uko sawa.
Yeah.
Sasa Peter Kenya, unajua kuna watu wamekuwa wakirequest ukuje Teens na finally uko hapa.
Yes. Manze nashukuru.
Before utuambie mbona Mungu wako ako na reason, hebu tuambie huyu Peter Kenya ni nani na utuambie journey yako ya muziki.
Peter Kenya is a gospel minister. Peter Kenya ni CEO stroke founder
Yeah, wow, sawa sawa. That's nice.
wa Peter Kenya Foundation. Peter Kenya ni third year student. Yeah.
Wow. Msiniulize akiwa hivi mdogo.
Mimi ni mdogo.
Eh, unaona kama ukiwa mdogo.
Wacha.
Eh. Anyway, hiyo ni poa sana. So before utuambie hizo vitu zote, utuambie pia vile foundation yako ni about nini. Tuambie umekuwa ukifanya mziki stroke ministry for how long sasa?
Nimeanza muziki officially 2017.
Aha, 2017.
Yeah.
Sasa ni 2020, so miaka 3.
Eh, miaka 3, tatu ama mbili.
Tatu ama mbili.
Sijui ni ngapi exactly. But nilitoa ngoma yangu ya kwanza after form 4. Ndo nilifanya video yangu ya kwanza. Yeah.
Hiyo time umekuwa kwa industry stroke ministry eh? Unaweza sema nini kuhusu mziki, especially unafanya gospel eh? Tuambie about side ya gospel, mziki iko aje? Mnapeana support, mnashikana mkono ama kila mtu ni kivyake?
Si nitachoma.
Ah, ah, hakuna kuchoma, si unasema tu kweli ama?
Okay.
Eh.
First of all, napenda mziki ya Kenya ya gospel. Like tunadu tu kazi poa. But kitu moja hatuna ni unity. Like acha tu nipe an example. Ukiangalia wase wa secular, hawa wase wakitoa mziki kaa moja, like hawa wase upromotiana, unaona? Unapata wanapostiana, like mse mmoja ametoa ngoma, wase wengine wanapost. But so ukikaa hapa gospel, sijui ni kombe ama ni nini. Like nika utaki kuona mse yule mwingine ako juu yako. Like mi naweza sema hakuna support wase wa gospel upeana. Po kuna few wenye upeana kidogo ile wanaweza wase wenye huko wa positive. But so ukiangalia wengine, manze ni noma.
Wewe juu umekuwa hapo for maybe tuseme 2 years officially eh?
Yeah.
Unaweza niambia reason ni gani, like because I believe chenye tuna preach ndo tunafai to practice, but because mkipreach tupeane support, tushikane mkono, hiyo ndo wase wanafai wafanye, si ndio?
Yeah.
So mbona ikikuja hiyo side hawataki kufanya chenye wana preach? Okay, from wenye umeinteract na wao ama hiyo time umekuwa hapo, wewe unaweza dhani reason ni nini ama unaonanga reason ni gani?
Mi naweza sema like maybe ni kujipenda tu sana. Ama maybe msee hataki, like anaona ukimpost maybe utachukua mafans wake, of which ikwangi hivyo.
Haiwezi hata.
So siwezi elewa ni nini, but ni ile tu hakuna ile support.
Hacha to hope one day, one time tutaona change, tutaona change.
Sure.
So umesema officially umekuwa ukifanya mziki for 2 years. Kuna any collabos umeifanya na anyone ama ukiendelea sahii tunamaliza 2020, 2021 inakuja, 2022 inakuja, kuna any collabos una plan kufanya in future ama sahii unajenga brand yako kama Peter Kenya?
Saizi kufika place nimefika sijafanya collab yoyote. So like wase wenye wanani manage wako more about kwanza wani push, then collabos zitakuja baadaye. So maybe next year ndo tunaanza collabos bigi bigi ziko zinakam. Yeah.
Bia Worldwide Foundation. Sawa, before tuongelelee hiyo, umeongea about management eh? Uh, Nani anakumanage? Alafu ukianza mziki ulianza na management ama kwanza ulianza kivyako, ukasikia hiyo, ukakoniwa kidogo, ukapangiwa show kidogo kidogo, wenye walikupangia hauwaoni, ama wewe ukianza mziki ulikuwa already under management?
Azi. After form 4, kashida kalinigonga. Juu sikuwa najua studio. Hadi sikuwa najua si record aje. So tu nilikuwa naona tu mangoma mangoma. So venye ili happen hivi, nilikuwa nimekaa tu kwa nyumba. Then nikaona ngoma kwa TV. Ilikuwa inajiita La Asha. Ilikuwa msanii fulani Bensi. So mi nikasema acha nitafute huyu msee Facebook. Juu nilikuwa na kasimu tu kadogo naweza ingia Facebook. So mi nikam DM huko. Nikamuitisha namba. Kwanza tulisumbuana. So ikafika tu place akaona huyu kijana acha tu nimpe. So venye alinipeanga namba, sasa nikashift nikaenda WhatsApp after some time. So hapo ndo nilianza kumsumbua. With time nikaenda kwa studio yake, nikarecord ngoma yangu ya kwanza.
Yenye ni?
Moto.
Okay.
Inaitwa Moto. So after hiyo ndio tu akaona niko na potential. So from that sasa akaanza kunipiga support. Hadi sasa sana ndo wakanichukua wakanimanage hiyo Lux Entertainment.
Oh, so iko under Ben C.
Yeah.
So wao ndo wamekumanage.
Yeah.
Ebu niambie experience yako ya before ukuwe under management na after kuwa under management, una prefer gani? Na pia unaweza ambia wasanii wenye maybe wako pale nje na wana start up ama wana struggle, waingie kwa management ama tu kila mtu ajistrugglie?
Ina depend unapatana na management na kaa aje.
Okay.
Kuna mse unaweza enda kwa management yake but wakuwa na kutumia vibaya.
Oh, okay.
Then kuna management zingine unaweza enda but zikuwe zina kubenefit. So mi na prefer time yenye niko kwa management. Juu ukiangalia kaa ni audios nafanya free nini. But sa wasanii siku hizi huwa chenye huwa wamaliza ni kufanya video.
Oh, yes.
So sahii huwa si struggle kufanya video juu niko na wasee. But kitambo
Noma.
noma sana.
By the way, shout out to Ben C sana, anafanya kazi poa. So tuambie about Reason.
Reason. Hii ngoma nilicome up na idea but the writer si mimi.
Oh, writer ni?
Ben C.
Oh, okay. Oh, so wewe ulienda tu ukamwambia idea alafu akaandika the song.
Yeah.
But ndo come up na hiyo idea, nini ilikuwa kwa mind yako ama ni message gani ulikuwa unataka kupass?
Ndo nikame up na idea ya Reason. Nilikuwa nafikiria vitu zenye si go through. Then unapata like mara mingi tuna complain, tuna blame God.
Yes.
So unapata like tunafaa jua like kila kitu tu hufanyika for a reason. Maybe mashida zinaweza kuchapa, eh? Unaweza chapika na mashida huku nje.
Manze.
Lakini mzee usi give up. Kila kitu hukuwa tu for a reason. Like huwezi anza kupanda ladder huko juu.
Yes.
So lazima tuanze chini. Lazima uchapwe na hizo mashida, ustruggle. Ndio ufike tu place. Alafu pia kitu kingine, after kutoa ngoma yangu ya Moto, unajua hiyo time sikuwa in management. Nilikuwa like Eh.
Ulitoa hadi video? Okay.
So ulikuwa unapata like nine box wasee wanichezee ngoma yangu kwa TV manze. Napata hakuna kitu kama hiyo. Naambiwa sikujui kwanza.
Okay, I know.
Naambiwa kwanza hiyo video inakaa vibaya.
Quality, enda work on quality.
So hiyo kitu ikaniuma sana. But siku give up. Nikakuwa tu positive. Nikajua Oneday Nitaomoka.
Utaomoka. Hapo sawa. Unajua hata show ikianza nilikuwa naambia watu in as much as kila mtu anangoja 2020 ishe, there's a reason mbona 2020 ili happen vile ilikuwa. Unajua there's a reason mbona COVID ilikuja.
Yeah, sure.
Unajua juu out of it I'm sure kila mtu kuna kitu amelearn. So in everything vile tu umesema there's a reason for everything. So before utuambie about your latest Nisikiza, or before About Skiza, nani una plan kuwork na yeye hata kama uko under management, eh?
Yeah,
Kuna tu yule msee maybe hapa 254 ungependa kuwork na yeye in future, unapenda kazi yake vile anakuanga amejipanga, nani ungependa kuwork na yeye?
Mi hupenda tu kazi yeyote ya top artist yeyote mwenye ako Kenya anafanya kazi poa. Naweza fanya collab tu na
Na anyone.
Anyone.
Sawa sawa, acha tungoje. So kuna any collabos zinakuja?
Next year nika tatu hivi ama nne.
Na yako na Ben C inakuja lini?
Lazima pia iko hapo.
Pia iko hapo.
Yeah.
So tuambie about your latest project, Skiza.
Oh, Sikiza, nilikuwa nafikiria the way tunafaa kusikiza, yani to listen to God's voice. Like before ufanye kitu, like unafaa kufikiria sana.
Yes.
Unafaa pia kuuliza God anapenda nini, anataka ufanye nini, unaona? So pia hiyo nilikame up na idea, Bensi akaandika.
Okay.
Yeah.
Wow. So before you perform Skiza, which is your latest project, nini ungependa kuambia all uprising artists wenye wako pale nje?
Yeah. Oh, mi chenye naweza ambia msanii yako hapo anaanza, una grow, manze usi give up. Usikubali msee yote akukatishe tamaa. Just know what you want. No focus na chenye unataka. Like usijione wewe huwezi. Jiamini, jiamini, just go for what you want. Yeah.
Sawa sawa, mafans wako, everyone mwenye amekuwa akikupea support, nini ungependa kuambia?
Team Peter Kenya, thanks so much for your support. Lux Entertainment, thanks so much for your support. Wazazi, like my brother, kila msee mwenye amekuwa akisupport muziki wangu, kila msee amekuwa akipenda muziki wangu, asante sana. Next week na release video mpya, tupatane YouTube.
Wow. Sawa sawa. So before utuambie social media handles zako, sitaki watu hapa wabaki wakiniuliza. Tuambie about Peter Kenya Foundation, Be a World World Foundation.
Peter Kenya Foundation is a,
Like unafanya nini basically?
oh, it's all about charity, giving back to the society.
Wow.
Yeah.
Hey, sawa sawa. So kuna page yake specifically ama ni zote unatumia tu your official accounts?
Kuna nini moja tu ya Instagram.
Oh.
Instagram utapata @PeterKenyaFoundation. Hakuna Facebook.
Hakuna Facebook.
Yeah.
Haya, na mwenye anataka kukuwa part of Peter Kenya Foundation, anaweza interact na wewe, social media handles zako ni gani?
Oh yeah. Ukiingia Facebook utapata page yangu Peter Kenya. Tumia page for the time being. Yeah.
Na Instagram, Twitter?
Instagram utapata kama @PeterKenyaOfficial. Twitter @PeterKenyaLux. Yeah.
Sawa sawa. So what you're doing at Peter Kenya Foundation ni poa sana, tunakuwish all the best.
Thank you.
Anajua sometimes si easy, but ukiamua Mungu anakushikanga mkono pia. So pia in your newest project unasema una release next week, eh? Tutakuwa tunaingoja hapa pia, all the best.
Yeah, next week.
So tukimalizia, tupe parting shot yako.
Sorry?
Parting shot yako, like ukimalizia, nini ungependa kusema maybe hujasema, ni advice gani ungependa kupea mayouth pale nje? Ama una advice kwa mayouth?
Yeah, niko na advice kwa my youth.
Ehe.
Okay. Kama wewe ni youth uko hapo nje, like usidriviwe na peer pressure. Venye tu nimeambia hawa upcoming artists, kama wewe ni youth pia focus na kitu moja na ujue chenye unataka kwa life yako, then just go for it na uweke Mungu mbele kwa kila kitu. Yeah.
Haya, alafu ningependa uchangie topic yetu before perform your latest project. Eh. So nilikuwa na ungekuwa sahi au uko kwa limelight, eh, unaweza date mtu ako kwa limelight. Tuseme sahi, hakuna mtu anajua Peter Kenya, hakuna mtu ameikutana na Peter Kenya. Unajua wewe tu ni mtu like mtu tu wa kawaida au uko kwa limelight, unge date mtu ako kwa limelight? Acha Angalia mwenzako, yeye hajui. So question ilikuwa hivi, kama auko kwa limelight unaweza date mtu ako kwa limelight? Kama we ni chali auko kwa limelight ama we si celeb, unaweza date celeb? Na kama we ni dame na uko kwa limelight, unaweza date chali mwenye ako kwa limelight? So let's imagine sahi auko kwa limelight, unge date mtu ako kwa limelight?
Yeah, mi naweza date so long as mapenzi imekubali. Like unaona kama msee anakupenda, najua mapenzi ni funny. Kuna mahali huwezi force na kuna zingine tu kuja automatically. Okay, kama unapenda mtu na anakupenda, ai, ita go through. But kama ni ile ya kuforce,
Ya kuforce issues, haita go through.
ya kuforce issues haiwezi go through.
Sawa sawa, so thanks a lot kwa kucome through. Tuna appreciate sana, endelea kufanya kazi poa. So acha tupate Sikiza by Peter Kenya playing for the first time hapa Teens Connect.
Asante.
Nikirudi nitakuwa narudi na msanii wetu wa pili wa leo.
Oh, Peter Kenya again. Again. Natazama yangu mazingira na mafanikio sijafikia, na moyoni mimi sijaridhia, na kila siku nafanya inavyosema sauti ya Mungu, yanikoroga zangu hisia, na mabaya mengi nimepitia, na upande wa pili ninasikia ibilisi ananambia na tena na Mungu juu neno lake umeshajaribu kulihubiri na bado umekwama. Sifa nyingi Mola umejaribu kumkabidhi na bado umekwama. Muda wa kumwacha huyu Mola umewasili, itabidi umehama. Lakini nahisi Mungu anasema subiri, kwa muda nitatenda. Mola nifunze kusikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Sikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Nifunze kusikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Sikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Hata nikikumbwa na hali ngumu, nikisema dhambi nisithubutu, ndiposa niepuke ya hukumu, nataka nisikizange sauti ya Mungu. Kwa maovu shetani akinitanga, kando yake bila woga nitapitanga. Dhumuni Mola na kumridhishanga, siri kusikiza sauti ya Mungu. Neno lake umeshajaribu kulihubiri na bado umekwama. Sifa nyingi Mola umejaribu kumkabidhi na bado umekwama. Muda wa kumwacha huyu Mola umewasili, itabidi umehama. Lakini nahisi Mungu anasema subiri, kwa muda nitatenda. Mola nifunze kusikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Sikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Nifunze kusikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Sikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Neno lake umeshajaribu kulihubiri na bado umekwama. Sifa nyingi Mola umejaribu kumkabidhi na bado umekwama. Muda wa kumwacha huyu Mola umewasili, itabidi umehama. Lakini nahisi Mungu anasema subiri, kwa muda nitatenda. Mola nifunze kusikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Sikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Nifunze kusikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu. Sikiza, sikiza, sikiza sauti yako Mungu.